Msingi kwanza, hii association msingi wake ndio ulikuwa huo. Msingi wake unatokana na masuala mbalimbali ambayo yanatokana na bara letu la Afrika. Masuala haya unakuta kwamba sisi tukisubiri watu wengine waje wayaongelee wa kutoka ughaibuni na sisi wa Afrika tukashindwa kuyaongelea, basi tutajikuta wanatuchagulia nini dunia ione kuhusu Afrika, na wakati sisi wa Afrika tunakuwa tumekaa tukishuhudia upotoshaji ukiwa unaendelea. Sasa kupitia association hii, maana yake kwamba ni platform ambayo sasa inaenda kurekebisha mambo. Sasa wanasema kwamba kwenye vitabu vingi ambavyo vimeandikwa na wenzetu kutoka huko, a lot of untold beautiful stories ambazo bado dunia haijajua. Tunapoongelea utamaduni wetu ni lazima sisi tuna uwezo wa kuuelezea vizuri. Tunapoongelea imani yetu sisi tuna uwezo wa kuongelea vizuri. Tunapoongelea kuhusu makabila yetu yaliyoko katika Afrika na umuhimu wake, sisi tuna uwezo wa kuongelea vizuri. Lakini vile vile sasa tunaangalia kwa mapana zaidi. Ni kwamba sisi kama wa Afrika tutawezaje kuingia katika soko la dunia na kushindana kiuchumi, kwa sababu hatuwezi kuingia kwenye soko la dunia kama sisi wenyewe hatujawa mstari wa mbele kwenda kuisemea Afrika. Tunapoongelea kwamba tuna vivutio vya kitalii, nani ataiongelea Ngorongoro kama sio wa Afrika wenyewe, especially Tanzania kwa mfano? Nani ataongelea mlima Kilimanjaro kama sio sisi wa Afrika? Nani ataongelea Serengeti? Nani ataongelea mbuga ambazo zinavutia na kuwahakikishia kwamba dunia kwamba hivi vitu vinapatikana Afrika? Lakini vile vile pamoja na hayo yote, sisi wa Afrika lazima tuelewe kwamba misingi ya baba zetu waliotutangulia, kwa mfano Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, Kwame Nkrumah, Samora Machel, walipigana kuhakikisha kwamba wanapata uhuru wa nchi zetu za Afrika. Lengo lao ilikuwa nini? Ni kuiunganisha Afrika kuwa na lengo moja. Na lengo moja hilo ni kuhakikisha kwamba tunaendelea kushirikiana katika masuala ya kimaendeleo, lakini na ya kijamii vile vile. Lakini vile vile unaweza ukaona kwamba kitu ambacho kilifanyika, unafikiri mnafahamu kwamba kama Tanzania, nikichukulia mfano, wapigania uhuru wengi South Africa, Mozambique, Zimbabwe, wote walikuwepo hapa. Kuna Kongo pale, kuna Morogoro, kuna Iringa, Mgagani pale. Kwa unaweza ukaona kwamba namna gani Tanzania ilishiriki kuwa sehemu ya kuiunganisha Afrika. Lakini unaweza ukakuta kitabu ambacho kimeandikwa na mtu ambaye sio kutoka Afrika, lazima atakuwa amepotosha. Sasa nani anaenda kuweka sawa hii historia? Nani anaenda kuweka sawa kuhusu mitazamo yetu kuhusu sisi wenyewe wa Afrika? Ni sisi wenyewe. Na ndio maana sasa maafisa uhusiano hawa ambao wanatokana na serikalini na wengine kwenye private sector sasa wanakutana kwa pamoja. Mkutano huu ulifanyika mwaka 2019 kule Kigali, Rwanda, na ilitakiwa ifanyike mwaka uliofuatia hapa Tanzania. Kwa sababu ya changamoto ya COVID-19 haikuwezekana, lakini sasa leo imeweza kuwezekana. Lengo lao kuu ni kuhakikisha kwamba wanashare zile changamoto ambazo wanakutana nazo katika utendaji kazi au hata katika kutangaza mambo mazuri ya Afrika, na ndio maana sasa wamekutana leo hapa. Lakini vile vile vitu vingine ambavyo vinafanyika ni katika kuhakikisha kwamba tunaendelea kuwa wamoja, kwa sababu tunapotembeleana hivi tunatengeneza fursa zingine za kujua namna gani unaweza ukawekeza, kwa sababu tusitegemee mtu wa kutoka China tu aje awekeze Tanzania au mtu wa kutoka China akawekeze Kigali. Maana yake kwamba hata kupitia hii nani association yao, maana yake association hii wakienda Rwanda kuna kitu ambacho watakiona, wataamua kutafuta mazingira mazuri na kuona kwamba namna gani mtu anaweza kuwekeza kutoka Tanzania. Lakini South Africa vile vile wametoka wamekuja, kutoka Mozambique, Zambia na kadhalika. Wote hii ni kujenga mazingira rafiki ya kuijua vizuri Afrika kutokana na sisi wenyewe. Kwa hiyo kikubwa hapa na tukishakuwa kitu kimoja na tukaijua vizuri, manake kwamba kwenye global market sasa tutaweza kuingia kama Afrika kwa pamoja, ikiwa ni bara ambalo lina nchi 50 na kitu, lakini tukiwa tunafahamu kabisa kwamba tunatembea tukiwa na lengo moja la kuitangaza Afrika na kuitangaza Afrika ambayo ina amani na utulivu. Tusitangaziwe na watu wengine kwamba amani na utulivu wa Afrika ukoje. Sisi wenyewe tunaoishi hapa, tunafanyaje kazi? Tunaamkaje asubuhi? Tunaenda vipi kazini? Tunaporudi kutoka kazini tunafanyaje? Mambo ya kisiasa, utulivu wa kisiasa ukoje? Sisi wenyewe ndio tuna uwezo wa kuelezea. Lakini vile vile kupitia association hii tutaweza kumwelezea vizuri Mheshimiwa Rais wetu, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Utamuelezeaje? Unataka usubiri mtu kutoka Uholanzi amwelezee Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan? Hapana. Sisi wenyewe tunahitaji kuwaelezea viongozi wetu wa kitaifa, lakini na viongozi ambao wametangulia waliopigania uhuru wa taifa letu.
Changamoto ni changamoto muhimu kwamba tunahitaji kuieleza habari ya Afrika sisi wenyewe wa Afrika, na pamoja na hotuba ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini hili ndilo jukumu hasa ambalo APRA wanafanya, hiki chama cha maafisa uhusiano wa Afrika ambacho kilianzishwa tangu mwaka 1975. Chama hiki kilianzishwa lengo kubwa likiwa ni kuchukua sasa jukumu la sisi Afrika kuieleza Afrika yetu sisi wenyewe. Baada ya uhuru wa nchi nyingi za Afrika, mambo ya Afrika yalikuwa yanaelezwa na nchi za wengine ambazo zilieleza kwa mtazamo wao, na bahati mbaya sana zilieleza katika mtazamo ambao unaonesha Afrika kuna shida kubwa, Afrika kuna njaa, Afrika hakuna miundombinu, wa Afrika hawana amani, kuna vurugu kila mahali. Lakini kumbe sasa APRA ikaja na hili wazo kwamba sasa tuwe na chama kitakachowaunganisha maafisa uhusiano wote Afrika, wakizungumzia habari njema za Afrika, wakiunganisha Afrika na fursa mbalimbali, wakiziunganisha taasisi na serikali za Afrika na wananchi katika hali ya kujenga, na wakieleza ukweli kuhusu Afrika kwamba Afrika ni bara lenye nchi 54 na sio nchi moja kama ambavyo baadhi ya maeneo duniani watu wanadhani, wakieleza kwamba Afrika kuna rasilimali kubwa ya ardhi, kuna madini, kuna utalii, vivutio vya utalii na mambo mengine mengi. Afrika kuna wananchi wengi ambako pia wanatoa soko kubwa la bidhaa mbalimbali. Kwa hii ndio kazi kubwa, na leo tunayo furaha sana kwamba Tanzania kwa mara ya kwanza tumekuwa wenyeji wa mkutano huu mkubwa wa APRA ambao unafanyika hapa, umeanza jana tarehe 23 na utakwenda mpaka tarehe 27, na matarajio yetu ni kwamba katika mkutano huu pamoja na kuelezwa Afrika kwa ujumla, pia sisi Tanzania tutapata nafasi ya kueleza mambo yetu Tanzania. Tunazo ajenda zetu za kutangaza fursa zetu za uwekezaji, fursa zetu za utalii. Mnafahamu ni juzi tu Mheshimiwa Rais ametoka kuzindua filamu kubwa ya Royal Tour ambayo inaeleza mambo makubwa ya Tanzania. Kwa hiyo hapa ni mahali sahihi ambapo tunakuja kuongeza kuinadi nchi yetu na kuitangaza vyema Afrika nje ya Afrika. Kwa hivyo ni mkutano muhimu, na changamoto ambayo Mheshimiwa Naibu Waziri ameitoa ni changamoto ya msingi. Mimi nikiwa kiongozi wa idara ya habari maelezo na msemaji mkuu wa serikali pamoja na taasisi ya maafisa uhusiano Tanzania PRST, tutakaa pamoja baada ya mkutano huu, tutapitia maazimio yote yatakayokubalika kwenye mkutano huu, na baada ya hapo tutakwenda kwenye utekelezaji, ili baada ya hapa tuone mabadiliko katika kazi hii ya kitaaluma ya uhusiano yanaleta manufaa kwa nchi yetu.
Asa Mwambene ni rais wa chama cha maafisa uhusiano wa umma Tanzania, na sisi ndio waandaaji wa huu mkutano wa chama cha maafisa mawasiliano wa umma Afrika, kwa kifupi inaitwa APRA. Lakini pia katika mkutano huu tuna rais wa chama cha maafisa mawasiliano wa umma duniani ambacho kwa jina hasa inaitwa ni Global Alliance for Public Relations, na ambaye mwakilishi wake ni huyu ambaye yuko pembeni yangu hapa. Huu ni mkutano ambao umewaleta maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika nzima. Tuna nchi zaidi ya 24 na tunajadili namna gani na kwa kiasi gani Afrika iweze kuisemea Afrika yenyewe, yani Waafrika wenyewe waweze kuwa sauti ya Waafrika, kwa sababu ya kihistoria tumekuwa na Afrika ambayo Vyombo vingi vya kimataifa vimekuwa kiisemea Afrika, na kwa kusema vile wamekuwa wakikosea, wamekuwa wakitupa majina mabaya, wamekuwa wakiisemea Afrika vibaya. Kwa hiyo tunadhani ni wakati mwafaka sasa kwamba maafisa mawasiliano wa umma kutoka Afrika wawe chachu na sehemu ya kuisemea Afrika, wawe chachu na sehemu ya kuibrand Afrika. Na kwa kufanya hivyo tunaamini kwamba taarifa na habari nzuri kuhusu Afrika zinaweza kuandikwa katika vyombo vya kimataifa kwa sababu vinaongelewa na Waafrika wenyewe. Na tunafikiri pia kwamba huu ni wakati mwafaka pia kwamba uwepo wa mkutano huu wa kimataifa ni chachu kwa vyama vyetu vya maafisa mawasiliano Tanzania. Tuna vyama vikuu viwili. Moja ni chama cha PLST, lakini pia tuna chama kinaitwa Chama cha Maafisa Habari na Mawasiliano wa Umma ambacho kinahusisha tu wale wa serikali. Vyote hivi ni vyama muhimu sana katika kushajiisha na kuifanya taaluma yetu ieleweke na ichukue nafasi yake katika Tanzania na katika Afrika, kusemea Tanzania lakini kuisemea Afrika kwa mambo ya Waafrika. Kwa hiyo tunadhani ni fursa muhimu sana, ni mkutano muhimu sana ambao nina uhakika yeyote atakayehudhuria atachukua hatua, kwa maana kwamba hatatoka kama alivyoingia. Na tuna magwiji wakubwa wa mawasiliano duniani ambao wako hapa, tuna wataalamu mbalimbali kutoka Tanzania, tuna viongozi wote unaoweza kuwahitaji katika sekta zote za serikali, nikiwemo tunaye msemaji mkuu wa serikali ambaye yuko hapa na muda wote atakuwepo. Tuna uwakilishi mkubwa sana kutoka kwenye wizara yetu mama, ambayo ndio wizara ambayo ndio mtunga sera na ndiye mwenye sera ya mawasiliano Tanzania. Tunadhani kwamba kupitia mkutano huu tutafanya kitu na tutakwenda mbele sana, hasa kama mnavyofahamu tuna Tanzania ina sheria tayari ya sheria ya haki ya kupata taarifa, tuna sheria ya kusimamia vyombo vya habari. Sheria hizi zote zinaweka mustakabali mzuri sana wa sekta ya mawasiliano na ya habari kukua, na tunadhani hatuna namna, ni lazima tu tuende mbele.
Alliance represents over 320,000 practitioners and academics right across 126 countries worldwide. And part of that is Global Alliance promoting the ethics, most importantly, of public relations and communications. And from the UN to your living room, communications has never been more important than it is today. And Global Alliance fully understand that. And indeed, everyone, including the media, have a responsibility to ensure the information that they're actually giving, that there is trust and truth and verification from the source of that information. So no matter where you are in the world, people with their smartphones have instant access and can supply information. And it's the responsibility of organizations like Global Alliance and many other organizations around the world, including the media, to ensure that information that is being disseminated right around the world is truthful and accurate. And that's the role of everyone. The Global Alliance in itself, we have led the global ethics on communications. We have led the mandate in relation to it right around the world. We actually are the only organization in the world that run a dedicated month to Ethics Month, in which we have participation from over 89 countries in and across thousands and thousands of practitioners. And communication practitioners are not just in companies, they're part of the government, they work with presidents, from kings, queens and presidents, right across every aspect. So it's really essential that communication practitioners fulfill their role and obligation under the ethics role that they take.
Well, Africa have for so long.